Yesu asifiwe sana. Mimi mchungaji wa taifa Nabii Komando Mashimo, bado sijapata majibu kutoka kwa msemaji wa serikali, kwa kuwa mimi ni nabii na Mungu akaniambia nimuulize
msemaji mkuu wa serikali Mheshimiwa Abbas kilichowafanya wakamwalika TB Joshua siku ya kuapishwa Rais Magufuli ni nini? Tarehe 4 ya mwezi wa 11 nilitoa kilipu hiyo, nikajiuliza mambo mengi na Mungu akanipa ufahamu. Mbona kuna mashehe wengi Tanzania, mufti, shehe mkuu, mzee wetu Baba Kakobe, Malasusa, akina Pengo. Mbona tulizungumza mambo mengi, tuliombea taifa letu, na mimi nabii nikatabiri mambo mengi kwenye nchi hii. Kwa nini sisi hatujatangazwa kwamba atakuwepo Nabii Mashimo, au atakuwepo Askofu Kakobe, au atakuwepo na mzee Askofu Pengo, au atakuwepo shehe mkuu au mufti mkuu? Inakuwaje utukufu wa Tanzania unakwenda Nigeria? Ina maana ni unabii gani TB Joshua alitabiri kwenye nchi hii? Mimi mniambie tu, kama tumezunguka, tunaipenda nchi yetu, tunampenda rais wetu, tunawapenda watu wetu, Mungu akatutumia, mimi nikatabiri viongozi mbalimbali wa dini, mitume na manabii Tanzania, wachungaji, maaskofu, tukaomba kwa nchi yetu. Kwa nini msingerusha hata picha ya askofu moja na shehe mmoja kwamba na mufti atakuwepo wa Tanzania, au askofu fulani atakuwepo Tanzania, au nabii fulani atakuwepo Tanzania? Wako kina Nabii Paulo Bendera, wako mitume na manabii wengi, wako akina nani, wako wengi tu. Lakini inakuwaje leo wanaosomeka ni watu ni TB Joshua? Tena msemaji wa serikali Mheshimiwa Abbas anatangaza kwenye akaunti yake, akaunti ya serikali, kwamba Nabii TB Joshua atakuwepo. Amefanya nini TB Joshua kwenye nchi hii? Mnionyeshe unabii aliyowahi kuonyesha Tanzania, na mimi niwaonyeshe unabii ambao nimewahi kutabiri, au niwaonyeshe juhudi za viongozi wengine wa dini. Wako mitume, maaskofu, akina Kakobe, wako akina Kakobe, yuko mzee yule wa yule mzee askofu wa nanini pale, askofu wa Kariakoo pale Mtwa Baraka Mwakibolwa, wako yuko Malasusa. Tumemwona mpaka Askofu Shoo naye alijitokeza kumpongeza Rais Magufuli. Tumeona akina Pengo, tumeona akina Gwajima, tumeona akina nani, wako akina Bendera, akina wako mitume na manabii wengi, wako maaskofu wengi, akina Gamanyo wale. Kwa nini serikali hamkuwaona hawa wa ndani, mkamrusha hata mtu mmoja tu akatuwakilisha wengine? Hata kama mimi Nabii Mashimo nisingeonekana, sababu mimi kama Nabii Mashimo Ngavuli ni mtu anayetukanwa, anayedharauliwa, pamoja na Mungu kunitumia kwa viwango kama hivi. Mimi bado ninakuomba Mheshimiwa Abbas, msemaji mkuu wa serikali, wewe ndio umesema, wewe ndio ulitangaza hayo. Ni vitu gani ambavyo amevifanya TB Joshua mkamwona ni mtu wa maana kuwa mgeni rasmi mwalikwa, mpaka mkamtangaza atakuwepo? Tanzania kuna manabii, Tanzania kuna maaskofu, Tanzania kuna mitume, Tanzania kuna mashehe, hakuna mamufti. Na mimi bado Mungu akaniambia, mwanangu, endelea kuwauliza. Kusema ukweli, Mheshimiwa Abbas, ninahitaji majibu. Wewe ni msemaji wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi ni nabii. Mambo yameonekana, tumefanya mengi.
Mungu ametutumia kitendo cha kumleta TB Joshua au kumtangaza tu kama kiongozi wa serikali. Ina maana amekuja kuchukua utukufu wa Mungu Tanzania, uende kule, uende Nigeria. Kwa nini jamani? Viongozi wa dini tumeunga mkono jitihada za serikali. Viongozi wa dini tumesimama kidete kuwapiga maadui ya Tanzania, lakini hata mmoja amekosekana kumtangaza. Akawakilisha manabii wengine, akawakilisha mitume wengine, akawakilisha mashehe wengine, akawakilisha wakuu wengine wa dini. TB Joshua atakuwepo. Serious. Serious. Msemaji wa serikali Mheshimiwa Abbas, na nimekuwa nikikupigia simu mara nyingi Mheshimiwa Abbas, wewe mimi nakupigia simu mara nyingi sana kwa habari ya jambo, mambo mbalimbali ambayo Mungu ameonyesha, kwa habari ya mpango miovu yote ya watu wengine wabaya, jinsi Mungu ameonyesha. Lakini leo uzalendo kwa watumishi wa ndani umepotea. Hamjamtangaza askofu hata mmoja, hamjamtangaza shehe hata mmoja, hamjamtangaza kwamba atakuwepo mtume au nabii mmoja. Mmemtangaza TB Joshua. Utukufu wa Tanzania mnaupeleka Nigeria. Ame prophet, mimi ni nabii. Hata kama mnikubali basi, hata kama mimi mngeona kwamba huyu nabii Mashimo ana akili mbovu mbovu, ni mjinga mjinga, anapayuka payuka, basi mngemchukua kiongozi wote wa dini, hata askofu mkuu wa kanisa lolote na mufti, mngesema watumishi wa Mungu hao watakuwepo na wazee wetu wa kimila, mngewatangaza basi. Mnatangaza TB Joshua amefanya nini Tanzania? Nani anionyeshe unabii wa TB Joshua Tanzania? Nahitaji mtu mmoja tu aniambie kwamba nabii TB Joshua alitabiri haya, na mimi nionyeshe unabii ambao nimeutabiri kwenye nchi hii na umetokea. Nani ametabiri anguko la Chadema? Nani ametabiri anguko la Chadema kwa kuwataja majina? Nani Mungu alimtumia kutabiri kama sio mimi? Nani alitabiri upatikanaji wa dawa ya corona Tanzania kama sio mimi? Nani alitabiri ukomo wa Robert Mugabe Zimbabwe kama sio mimi? Nani alitabiri kupotea kwa askari wetu Kongo kama sio mimi? Na barua mnazo. Kusema ukweli, msemaji wa serikali, ndo nimekuona wewe ukiposti matangazo ya kwamba TB Joshua atakuwepo. Tunaomba utuambie. Angesema waziri yeyote nisingeuliza, angeongea waziri yeyote nisingezungumza, lakini umeongea wewe msemaji wa serikali. Sasa naomba tu, naomba majibu hapa. Jamani, tumefunga, tumeomba kwa ajili ya nchi yetu. Kweli leo mnamleta TB Joshua. Tumefunga wachungaji, viongozi wa Kikristo wote, wa Kiislamu wote, tumefunga, tumeomba. Mpaka akasimama mtu mmoja. Huyu nani huyu? Akasimama mtu mmoja, baadhi ya viongozi wawili wa dini kupotosha. Lakini yuko Askofu Gamanywa, yuko Askofu Kakobe, yuko askofu huyu wa mito ya Baraka pale Kariakoo, yuko Mwanasusa, yuko Pengo, hamjaona wako, yuko Askofu Moravian, hamjaona wako wachungaji wa Sabato, hamjaona hata mmoja mkamwandika, hamjaona hata imamu mmoja mkamwandika. Mnamwandika TB Joshua. Tafasiri yake ni kwamba viongozi wa dini Tanzania hatujafanya chochote kwenye nchi yetu. Aliyeomba ni TB Joshua, Aliyetabiri ushindi wa Rais Magufuli ni TB Joshua. Aliyeondoa corona Tanzania ni TB Joshua. TB Joshua amefanya nini? Limeanguka jengo lake kule, mbona hakuona? TB Joshua, corona imewatafuna wa Nigeria, mbona ameshindwa kuzuia? Lakini Tanzania leo hatujaonekana kualikwa kwenye shughuli hii, hata tu kiongozi mmoja kumwandika pale, kiongozi mmoja tu kumwandika pale. Bado niko mlimani, naendelea kumwambia Mungu, kumuuliza Mungu anipe majibu sahihi. I'm a prophet, mimi ni nabii, ni mchungaji wa taifa hili. Mnaweza mkanikataa, ni sawa, lakini hamwezi kukataa unabii ambao Mungu ananipa juu ya Tanzania, juu ya Afrika, juu ya duniani. TB Joshua ni nani kwenye nchi hii? Amefanya nini kwenye nchi hii?